Mtazamaji wa Active Media. Bwana, leo umefanyika mkutano mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, na mkutano huo kwa mara ya kwanza umefanyika nchini Tanzania kunako jiji la Arusha na kuhudhuriwa na watu mashuhuri kwa upande wa soka akiwamo rais wa FIFA Gianni Infantino. Sasa katika mkutano huo kwa mara ya kwanza yakazinduliwa mashindano ya CAF Super League, naye rais wa CAF Patrice Motsepe amezindua mashindano ya Super League na kusema kuwa mashindano hayo yatasaidia kuongeza fedha kwa virabu vya Afrika, ambapo bingwa mashindano hayo ataondoka na kiasi cha dola milioni 100 ambao ni sawa na zaidi ya bilioni 233. Bwana, timu zote 24 zitakazoshiriki CAF Super League zitapokea dola milioni 3.1 ambayo ni sawa na bilioni 8.1 kwa ajili ya kusajili wachezaji, kulipia usafiri na malazi. Sasa katika timu 24 ambazo zitashiriki kwa Tanzania tutawakilishwa na timu kutoka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Na kuna timu kama Al Ahly, kuna Zamalek, kuna Pyramid, kuna Al Masry, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, kuna RS Berkane, Esperance, kuna Etoile Sport du Sahel, kuna Orlando Pirates, kuna Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, JS Kabylie, CR Belouizdad, ES Setif, TP Mazembe, Horoya, Enyimba, Petro de Luanda, Asante Kotoko, Al Hilal, ASEC Mimosas na Coton Sports. Mtazamaji wa Active Media, kumbuka kusubscribe kwa habari nyingine kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Active Media.